Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize pamoja na Shakib. Harmonize pamoja na Shakib. Shakib mume wa Zari the Boss Lady. Sasa kilichotokea ni kwamba Harmonize sasa hivi ukipita kwenye akaunti yake Instagram utakuta kuna jumbe mbalimbali ambazo kaweza kuziweka kwamba bwana sasa hivi anaona chuki zimekuwa nyingi sana kwenye muziki, kwa hivyo ameamua kwamba bora arudi kwenye boxing, ambapo anasema kwamba licha ya jitihada ninazoziweka kwenye huo muziki kuhakikisha kwamba naweka mchango wangu wa hali na mali, ila chuki imekuwa ni kubwa sana, nimechoka na waachia muziki wao. Anasema kwamba let me focus na kumchapa Mwakinyo ili nibadilishe professional. Chuki ni nyingi sana huku pengine kwamba chuki ni nyingi sana huku pengine kutakuwa na amani. Anasema I know I can do it, God help me. So maana yake hapa anasema chuki zimekuwa nyingi sana kwenye swala zima la muziki, kwa hivyo anaona kwenye boxing huenda kutakuwa na amani. Lakini pia akaja akaposti sasa, hii ni DM ya kwake Shakib amemDM Harmonize baada ya Harmonize kuwa amedai kwamba hivi anataka ageuzie upepo, ageuzie fani yake kwenye boxing, kwenye ngumi. Sasa huyu mume wake Zari ambaye ni Shakib, yeye waga ni anadai kwamba yeye pia ni professional boxer. Maana yake yeye pia anafanya sana hayo mambo ya boxing. Kwa hivyo baada ya kumuona Harmonize amehamia kwenye boxing, amekuja hapa na kumDM na kumwambia kwamba good day buddy. Anasema greet on this new boxing move. Anasema kwamba would love to have a boxing match with you as well in Tanzania. We would make money out of it and do charity as well. Anasema hope to hear from you soon on this. Akaweka emoji ya tano. Anasema akaandika pale Shakib Cham. Kwa hapa anachokimaanisha ni kwamba mzee karibu sana katika hii fani ya boxing, na anasema ningependa basi kupata mechi na wewe Tanzania. Anasema kwamba katika hiyo mechi tutatengeneza pesa lakini pia tutatoa misaada kwa watu ambao wanaohitaji. Anasema kwamba natumaini kupata majibu kutoka kwako hivi karibuni soon. Sasa Harmonize akaja akasema laugh out loud, akacheka kweli, akasema kwamba watch this one first, it might make you wanna change your mind. Kwa maana yake kitu ambacho Harmonize kamjibu Shakib ni kwamba atazame kwanza pambano la Mwakinyo na Harmonize, ndipo Shakib aweze kuandika tena ujumbe wake, kwa sababu kupitia hilo pambano manake Shakib anaweza akabadilisha mtazamo wake kwamba bwana da kwa huyu njemba siwezi kuomba mechi aisee. Alafu Harmonize akaja akasema Zari, are you aware of this? Kwamba je, unatambua hili? Your man trying to play with death, kwamba mwanaume wako anajaribu kucheza na kifo. Alafu akaweka pale emoji ya fuvu, manake yeye ni kama mzimu anajaribu kucheza na kifo Shakib. Huyo akaja akasema watu bila kumzungumzia Konde maisha yaendi, kwa sababu kwamba sisi tupo na Kisturi mpaka atakapopata kichapo. Huyo akaja akasema kwa nini Kisturi lakini? Kwa sababu kwamba huyo Kisturi na mashabiki zake zero brain. Angekuwa yeye ndo katoa nyimbo halafu Diamond Platnumz akaleta drama zake hizi, mapovu yangewatoka kweli kweli. But sijaona Team Mondi yoyote akilalamika hapa kuwa Diamond Platnumz anaonewa. Mashabiki wa Diamond Platnumz kweli wanajielewa na wana kitu kichwani. Pia akaja akasema kiki za wasanii wa Bongo bado hamjazizoea tu, pole. Yakaja akasema ila Harmonize akaweka emoji ya kucheka kwa sababu kwamba mchape Shakib vizuri ndo asimchiti Zari. Yakaja akasema kwamba ukiacha umbea nifuate Insta. Yakaja sasa pia kwamba huyu akaja akasema kwamba ndio maana Bonge analialia mnamwandama sana.
Huyu akaja akasema pia kwamba why every time on my interview is passing around by, eh? Kwamba why every time on my interview is passing by I hate you. Eh. Huyu akaja akasema pia kwamba atakaua kashakibu Kazari. Huyu akasema kwamba haya Konde na upepo huo sasa. Huyu akaja akasema huyu Shakibu anatafuta kiki kijinga. Huyu akaja akasema pia kwamba jamani, simuje niwachoree wallpaper za rangi mzipendezeshe nyumba zenu. Okay. Kwa sababu kwamba hiki kimakonde bwana, siku kikipasuliwa korodani akili zake zitasogea. Akaja akasema Harmonize, siku zote sisi tuko na wewe. Kwa sababu kwamba mambo yamechemka. Kwa sababu kwamba mwezi Mei umeanza kuchangamka. Kwa sababu kwamba Konde si ajipige tu mwenyewe. Kwa sababu kwamba bila kisturi anahangaika. Kwa sababu kwamba I like this one. Akaja akasema kwamba hicho kizungu cha Makonde do. Akaja akasema kwamba majibu ya Harmonize kwa aliyeelewa nitafasirie. Kwa sababu kwamba 6 69 wa Bongo. Akaja akasema huyo Konde jamani, kisturi tupo na wewe. Ukipigwa ni kama tumepiga na ukipiga tumepiga vile vile. Eti ukipigwa ni kama umepiga na ukipiga umepiga vile vile. So maana yake Harmonize ni kama Mandonga. Kwamba akishinda ameshinda, akishindwa ni ameshinda tu. Unaona bwana. Kwa hiyo ndio hivyo. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema anasemaje huyo? Anasema kwamba sasa huyu na yeye anataka kutufia sisi. Anasema kwamba hebu akomae na kizee chake bwana huko kudadeki. So maana yake huyu hapa anasema Shakibu anataka kutufia Watanzania. Lakini jamani, professional boxing.
It's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.